Dr. Chegeni.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuweza kuniona. Pamoja na majibu mazuri ya mawaziri na naibu waziri, kwa wilaya ambazo ni mpya, na Mheshimiwa naibu waziri amezungumzia swala la Busega kwamba alikuta matatizo pale ya watumishi. Je, serikali ina mpango gani wa kusaidia wilaya hizi mpya ambazo zimeanzishwa zenye uhaba wa ikama ya watumishi? Lakini pili, baadhi ya watumishi walio wengi hawajalipwa mafao yao. Asante.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Dr. Chegeni, mbunge wa Busega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyojibu pale awali ni kwamba tutajitahidi halmashauri hizi mpya ambazo zimeanzishwa, na bahati nzuri waziri wa nchi hapa Ofisi ya Rais Utumishi amezungumza wazi kwamba tuna hizi ajira mpya ambazo zinakuja. Lengo kubwa ni kwamba kuweza kuzibu magepu yote yaliyokuwepo katika maeneo yetu. Hata hivyo, ofisi yetu sasa imeshaanza kufanya mchakato wa kufanya tathmini ya maeneo baadhi ya watumishi katika zoezi hili wataweza kuondoka. Lengo kubwa tujue kwamba nini watumishi wangapi wanahitajika katika halmashauri kadhaa. Lengo kubwa ni kuweza kuziba haya mapengo. Kwa hiyo mtani wangu Mheshimiwa Chegeni, ondoa hofu kwamba zoezi hili litaweza kujibu matatizo katika jimbo lako na halmashauri yako ya Busega.
Asante Mheshimiwa Bura.
Mwenyekiti, ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo tu la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mji wa Kibaigwa unakuwa kwa kasi sana, na kwa sasa mji ule ni mji mdogo, lakini kwa kuwa hatuna watumishi wa kutosha na mji ule haujafanywa kuwa mamlaka, ninaiomba serikali sasa ituambie ni lini mji wa Kibaigwa utapewa mamlaka ili waweze kupanga shughuli za mji wa Kibaigwa na kupewa watumishi wa kutosha kuendeleza mji ule mdogo.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Felista Bura kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tokea asubuhi nimesema leo kuna utaratibu wa kuhamisha goli katika uwanja. Naomba nikwambie Mheshimiwa Felista Bura kwamba hoja yako imesikika na lengo letu ni kwamba kupanga miji yetu vizuri. Kuna Kibaigwa, kuna Kibakwe, kuna maeneo mengine yote katika mkoa wako wa Dodoma, najua inakuwa kwa kasi sana. Lakini hata hivyo, wakati tunajielekeza katika mipango ya mamlaka ya miji hii midogo, tutajielekeza jinsi gani tupate watumishi kuweza kuziba nafasi hizo. Lengo kubwa wananchi wetu wapate huduma vizuri. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Rioba.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, Subiri kidogo, naona waziri amesimama. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais.
Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama tena kwa sababu jambo hili limekuwa likiwagusa waheshimiwa wabunge wengi na katika maeneo mengi, na hasa pale inapoanzishwa mamlaka za miji midogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiutaratibu mwenye dhamana ya kuendeleza mji hii kuweza kuanza kufanya shughuli zake inapokuwa imeanzishwa miji hii midogo ni halmashauri mama. Kwa hivyo halmashauri mama inapokuwa serikali tumekubali kwamba mji huo uanze, mipango yote na utaratibu wa uanzishaji unaanzia kwenye halmashauri mama kuijengea uwezo halmashauri hiyo ya mji mdogo ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo niwasihi waheshimiwa wabunge kwamba mipango yote itapaswa iingie kwenye mipango ya halmashauri mama, na ndipo sasa kwa yale maeneo ya upungufu unaohitaji watumishi serikali inaweza kuwaleta. Lakini kama hakuna budget, kama hakuna mpango kutoka kwenye halmashauri mama, sio rahisi kwa halmashauri hizo za miji midogo kuweza kuanza.
Asante Mheshimiwa Rioba, mbunge wa Serengeti.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwenye jimbo langu la Serengeti, katika prosesi za kuongeza vijiji, vitongoji na kata, kuna baadhi ya maeneo ambayo utaratibu haukufuatwa. Sasa baada ya uchaguzi kuna serikali za vijiji walijiuzuru. Kwa hiyo kimsingi kuna migogoro ya mipaka kati ya vijiji na vijiji, na mpaka ninavyoongea hakuna uongozi kwenye vijiji hivyo. Nini tamko la wizara kuhusu maeneo ambayo yana migogoro ya mipaka kati ya vijiji na vijiji?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba iko migogoro mbalimbali, lakini migogoro hii inatofautiana. Iko mipaka ya kijiji kwa kijiji, iko migogoro ya mipaka ya kata kwa kata, Iko ya aina nyingi na kwenye orodha tumeorodhesha iko mingi zaidi ya 250 kwa nchi nzima. Nimuombe tu Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu mazingira ya migogoro hii inatofautiana kutoka mgogoro mmoja hadi mwingine, hatuwezi kuwa na tamko la pamoja. Kwa atuletee ili tuweze kuona hiyo scenario ikoje, ili tuweze kutatua mgogoro husika, ikiwa ni pamoja na uongozi au mamlaka za uongozi wa maeneo husika.
Asante waheshimiwa, tunaendelea sasa. Nimewapeni muda wa kutosha. Tunaenda swali namba 143 linaulizwa na Mheshimiwa Ali Seif Ungando, mbunge wa Kibiti.
Wananchi wa Kibiti wanaishukuru serikali kwa kupata mji mdogo wa Kibiti na kufanya uchaguzi wa mwenyekiti na viongozi. Je, kuna tatizo gani hadi leo mamlaka ya mji haijaanza kazi na kupata meya? Swali hili litajibiwa na naibu waziri Mheshimiwa Seleman Jafo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Seif Ungando, mbunge wa Kibiti, lenye sehemu A, B na sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya wilaya ya Kibiti ni mpya na ilianzishwa rasmi Julai 2016. Halmashauri hiyo ilipatikana baada ya kugawanywa kwa halmashauri mama ya Rufiji ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Sababu kubwa iliyochelewesha uundwaji wa mamlaka ya mji mdogo wa Kibiti ni ufinyu wa bajeti. Hali hiyo imechangia halmashauri kushindwa kuitisha uchaguzi mdogo kujaza nafasi wazi za wenyeviti wa vitongoji ili kuunda baraza la mamlaka ya mji mdogo pamoja na mwenyekiti wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa halmashauri hiyo inajiendesha kwa kutumia mapato ya ndani ambayo yalianza kukusanywa mwezi Oktoba 2016. Hivyo hali ya kifedha itapokuwa nzuri, halmashauri hiyo itafanya uteuzi wa afisa mtendaji wa mamlaka ya mji mdogo pamoja na kukamilisha uchaguzi wa mwenyekiti ili wenyeviti hao waweze kumchagua mwenyekiti wa baraza la mamlaka ya mji mdogo anayetakiwa kuchaguliwa miongoni mwa wenyeviti hao wa vitongoji.
Asante Mheshimiwa Ungando, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Swali langu mawili ya nyongeza. Je, kutokana na vitendo vinavyoendelea vya uhalifu ni Kibiti inashindwa ni kukusanya makusanyo yao ya ndani. Je, wizara itaangaje kwa jicho la huruma ili kuhakikisha wanapata mwenyekiti wao wa mamlaka ya mji mdogo Kibiti? Swali langu la pili kwamba kutokana Kibiti halmashauri mpya kwamba mkurugenzi na DC hawana vifaa vya kutendea kazi kama magari. Je, serikali inaliangaliaje hilo kwa jicho la huruma?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa
Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Seif Ungando kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nitoe pole kwa Mheshimiwa mbunge na wananchi wote wa Kibiti na Rufiji kwa tatizo kubwa linaloendelea pale, kwa sababu wenye viti wengi sana mpaka hivi sasa hali hiyo inaogopesha. Na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali iko na nyinyi na wananchi wa Kibiti na wananchi wa Rufiji, na tutaangalia nini cha kufanya, kwa sababu sasa hivi hata ukiitisha uchaguzi pale, hata wenyekiti wenyewe kujitokeza kugombea nafasi hiyo bado wanaogopa. Kwa hiyo kuna hali ambayo kama serikali inafanya, kwanza jambo la msingi kutuliza hali ya utulivu na amani pale, hali ya usalama iweze kukaa vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, amini kwamba serikali yako itashirikiana na wewe kama inavyofanya hivi sasa. Ndio maana timu ya mkoa wa Pwani iko kule site kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo hili jambo linachukua sisi kwa moyo kabisa wa karibu zaidi, sisi tutafanya tushirikiana kwa pamoja. Lakini changamoto ya magari na ni kweli, na ndio maana Mheshimiwa Ungando nikushukuru sana. Tulipotembelea vile visiwa 40 vya Delta kule, tulifanya kazi kubwa sana tokea asubuhi mpaka tulipomaliza saa 2 usiku. Tumebaini changamoto, ndio maana hata kipindi kile nilivyorudi haraka tukafanya utaratibu kuwaletea gari moja pale ya mfuko wa Road Fund. Lakini hata hivyo serikali imeona ile tatizo kwa DC, kwa mkurugenzi, tutajitahidi nini tufanye kwa pamoja kuisaidia halmashauri hii mpya ambayo ina changamoto kubwa sana katika swala zima la vitendea kazi.
Asante Mheshimiwa Shabani Shekilindi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona ili niweze kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mamlaka ya mji wa Lushoto mpaka sasa hivi na zaidi ya miaka 8, je, serikali haioni sasa imefikia wakati wa kupandisha hadhi kuwa halmashauri ya mji wa Lushoto, na ukizingatia Mheshimiwa Jafo alitembelea kule na kuona mji wetu wa Lushoto jinsi unavyopendeza na ulivyokuwa mkubwa.
Asante Mheshimiwa Jafo. Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shekilindi mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kwa hii Mheshimiwa mbunge alileta ofisini kwetu na ndio maana waziri wangu aliniagiza niweze kufika Lushoto kule, nimeweza kufika na kwa sababu wana mambo mengi kuanzisha mamlaka ya mji wa Lushoto, kuna swala zima halmashauri ya Mlalo, kuna mambo mengi sana yamejitokeza kule. Kwa hiyo kama serikali sisi timu, waziri wangu alituma timu kule ikaenda kufanya assessment pale, ikafanya tathmini na taarifa zile sasa ziko ofisi ya TAMISEMI ziko katika uchambuzi. Pale itapoonekana kwamba vigezo vyote vimekizi, basi Mheshimiwa Shekilindi, naomba vuta subira tu wakati maamuzi yanaenda kufanyika kuangalia kwamba kukizi kwa vigezo mbalimbali, basi mtapata jibu halisi, kwa sababu lengo kubwa tunaona kwamba na mimi nimefika pale nimeona ile hali halisi, basi tuache kwamba michakato iweze kuendelea, baadaye tufanye maamuzi sahihi.